Niliwahi kuvaa nyumbani.
Hata hapo unavaa kidogo.
Siku moja niliwahi kuvaa.
Tupigie simu namba 0785 190 830, 0748725690 au 0717954672. Karibu. Aya, sasa uone uliokuwa ukiusubiri kwa hamu uwe wa
Mapenzi wa jadi.
Niwape elimu ya kilimo. Leta skafu ya chama. Leta skafu yangu ya chama.
Anakutania bwana.
Nakutania tu kaka.
Unafanya utani kidogo.
Unasikia sawa? Maamuzi yako kwa wananchi. Sana Eric anaifahamu. Hawezi akajisifu kwamba atanishinda mimi, au mimi siwezi nikajisifu kwamba nitamshinda.
Sio, haiwezekani.
Angekuwa anajisifu kwamba atanishinda leo asingekuwa anafanya kampeni, kwa sababu maamuzi yako kwa wananchi. Lazima turudi kwa wananchi. Ndipo ilivyo, ogopa sana kitu unachokitegemea kutoka kwa mtu. Kwa hiyo wote tunategemea maamuzi ya wananchi.
Mfano mzuri kwa vijana.
Ndiyo, msiogope vijana.
Vijana sasa watakuwa wanajaribu. Wameona umeweza. Kila
Asante sana, tuko pamoja.
Sasa familia, huyu dada yake yuko CCM, alafu yuko Chadema. Si ni mwana dada yake.
Mimi kakaangu yuko
Sofi kwa. Hiyo familia imegawanyika huko Na kwa Tanzania naipenda sana.
hata jana mwingine alikuwa anasuka.
Tanzania nchi nzuri, Tanzania.
Na nani? Rose na nani? Fatu na alikuwa anasuka jana, anapendeza pendeza. Na Rose anapendeza pendeza, anajiandaa kwenda na kofia zao wananipaga na vaa hizi.
Hizi kofia huwa tukizivaa wala hazina matatizo hizi.
Hazinaga tatizo, lakini
Kofia hazina matatizo.
Ila unapovaa kofia unapendeza kweli rafiki yangu.
Kofia hazina matatizo. Kofia hazina matatizo.
Wewe ulikuwa unasahau.
Na hapa ambapo kuna malalamiko ambapo wanunua vitambulisho. Na hiyo tumeisikia. Mimi nimesikia kununua vitambulisho huko wapi? Sio gani? Ba
Wasoma.
no. Hapa
Juma.
kabla ya Suswa huko mwanzo mwanzo cha Masarazi.
Limbare. Sasa iko hivi bwana Eric, sawa?
Ngoja nimalizie kwanza. Ukiwa na allegations za namna hiyo, hapo nikuta mimi kwa upande ule ninavyo vingi, naweza kugharamika kuthibitisha
Sasa iko vizuri. Vizuri ni hivi, yule bwana kukamatwa na kitambulisho hiki hata kimoja, isipokuwa ni kweli kitambulisho alikuwa navyo, ni kweli alikuwa navyo, lakini wamekuja kukamatwa, ameshaviwasilisha wapi?
huyo hana tatizo.
Jimboni kwa ajili ya kutoa nakala. Kwa hiyo yani hakuna hajakamatwa.
Lakini pia nijaribu kufikiria tu logic ya kawaida. Anawezaje?